Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, peke yako wewe ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mtakatifu. Ninalinua na kulibariki jina lako Bwana. Tazama, ninaipandia madhabahu yako kwa kibali chako mwaminifu. Baba, niwezeshe katikati ya kuzinena siri zako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hapana mwingine Mungu aliye kama wewe. Narudisha utukufu na heshima ni kwako Bwana. Tawala na kumiliki kwenye madhabahu hii. Naachilia damu yako Yesu. Peke yako wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo linaleta shida katikati ya dunia hii, imeleta shida kwa wachungaji, imeleta shida kwa wainjilisti, imeleta shida kwa watumishi wa Mungu ambao wameokoka. Somo ni somo dogo sana ambalo ndani yake kuna mazingira ambayo yanaleta ugumu sana, hasa watu namna ya kulipambanua. Ni somo la ndoa. Nami nataka nifundishe ndoa kwa jinsi ya uwepesi, sio kwa jinsi ya kuingia ndani kabisa. Ndoa ni kitendawili ambacho watu wengi wanashindwa kukitegua na watu wengi wanashindwa kwenda nacho kwa sababu kimewashinda watu wengi sana. Haijalishi una cheo namna gani, haijalishi una degree namna gani, lakini ndoa imekuwa ni kazi ngumu sana kwa dunia hii. Mtu akiperfume, mtu akienda vizuri kwenye mambo ya ndoa, ni rahisi hata maisha yake ya kimwili kwenda vizuri, lakini hata maisha yake ya kitafutaji kwenda vizuri, lakini hata maisha yake ya kutumika ndani ya kumtumikia Mungu yanaenda vizuri. Lakini chote kilichokamata hicho kitu ni habari ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ina matokeo yake ambayo mtu asipoyaelewa vizuri lazima atafeli, maana ni kitu ambacho kimebeba system nzima ya mafanikio ya mtu, mambo ya ndoa. Kati ya kitu ambacho nikikana vijana ambao bado hawajaoa au hawajaolewa, ni kati ya kitu ambacho nawaelekeza ni kitu kimoja, ni juu ya kuomba kwa Mungu, juu ya kuwa na mtu sahihi ambaye ndiye Mungu aliyekusudia kuishi naye. Iwe kwa binti, iwe kwa kijana, kwa sababu kati ya kitu ambacho ukikosea duniani ni kwenye ndoa. Ukikosea kwenye ndoa unakuwa umekosea maisha yako makubwa sana. Kwa sababu ndoa inabeba system ya maisha ya mtu pakubwa sana. Ndoa inabeba system ya uchumi wa mtu. Ndoa inabeba system ya utumishi wa mtu. Ndoa inabeba system ya namna ya kuishi, ni ndoa. Kwa hiyo ukikosea kwenye ndoa umekosea kitu kikubwa sana. Lakini sielezi juu ya habari ya vijana, lakini najaribu kueleza juu ya habari ya ndoa kwa wewe uliye mwanandoa. Lakini na wewe uliye kijana, kati ya kitu ambacho kinahitaji kukaa chini ya mkono wa Mungu, uliye binti, uliye kijana, ni habari ya ndoa. Ukichemka kwenye ndoa, yani ukaenda isivyo, ina maana ni mateso ambayo huwezi ukamaliza. Najaribu kueleza kwamba kwa mama yako, kwa baba yako, baba yako na mama yako, kwa wazazi wako, unaweza ukakaa una miaka 20 na kitu. Wengine wanaoa wakiwa na miaka 30, wengine wanaoa na miaka 30 na wengine 20, lakini kati yao wengi unakuta wapo penye 22, 23, 24 mpaka 25. Kwa hiyo Umekaa kwa mzazi wako, kwa mama yako, kwa baba yako, umekaa ni binti, ni kijana, umekaa una miaka 22 ndipo naoa. Wakati unaoa una miaka 20 na 22, alafu kwenye ndoa unaenda kukaa zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo ujue ukaribu ulioko kwako kwa wewe uliye mwanandoa na wewe ambaye unayetaka kuoa, ili ujue mazingira ambayo jinsi ambavyo yanahitaji kukaa namna gani, ambapo utulie chini ya mkono wa Mungu akupe mwanamke aliye sahihi, akupe mwanaume aliye sahihi. Kwa nini? Kwa sababu asipokupa mwanaume aliye sahihi, ujue huyo ndiye ambaye mnaenda kukaa naye miaka yote. Kama mnaenda kukaa naye miaka yote, usijaribu kukiona kitu hiki kwamba ni kitu chepesi. Sio chepesi, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji na maana kuwa serious sana. Usipokaa kwenye userious, ina maana lazima utafeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia imeeleza wazi kwenye mazingira ya ndoa, pamoja na Adamu na mke wake, ambapo Adamu aliamua kumwambia mke wake kwamba anavyoshtaki naye kwa Mungu kwamba haiwezekani, kwa sababu huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenidanganya. Kwa hiyo angekuwa na amri juu ya Adamu, juu ya mke wake, angemwambia ninamwacha, lakini hakumwacha kwa sababu ni mke. Na watu wengi wameirahisisha ndoa, wameona kama ni jambo la kawaida. Ukishafunga ndoa huko kwenye pingu, tena si pingu tu, ni pingu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko kwenye pingu ambayo Adamu pamoja na kulalamika kwamba mimi hiki ni mwanamke huyu uliyenipa ndiye aliyenifanya kwamba mimi nitende dhambi. Huoni Adamu akisema kwamba mimi mke wangu kuanzia saa hizi ninamwacha? Huoni? Huoni kwenye Biblia? Huoni Adamu akisema sasa ndoa imenishinda, kwa hiyo kuanzia saa hizi sio mke wangu, pamoja na kunidanganya? Huoni kikisemwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukitathmini kwamba kwenye habari ya ndoa ukishasema nimeshaoa, huna namna ambavyo unaweza ukajitetea. Iwe umefunga ndoa yako kanisani, iwe umefunga ndoa yako serikalini, iwe umefunga ndoa yako kwa kubebana, iwe umefunga ndoa yako sehemu yoyote ambayo wewe unajua, lakini ndoa, neno la Mungu nalipata kwenye Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kama imesema iheshimiwe na watu wote, ina maana haijasema ndoa na ivurugwe na watu wote, haijasema. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Adamu kumvuruga, lakini huoni Adamu akisema kuanzia saa hizi ndoa mimi haipo. Hakusema hivi, ila alilalamika kwamba si huyu uliyenipa. Lakini huoni akisema nikimwacha. Maana wakati anaomba anasema, wakati anatolewa ile ya pili anasema ni mfupa ndani ya mfupa wangu. Huoni akisema saa hizi nimegeuza mfupa wangu ule sio mfupa, sio wa kwangu tena. Huoni kwenye Biblia ikieleza hivyo. Lazima uende ndani zaidi. Lakini watu wengine wamechezea ndoa, wao wameona ndoa ni kama jambo la kawaida tu. Leo unaweza ukamwacha, kesho ukaoa mke mwingine. Sio kibibilia. Ukishaoa umeoa. Neno la Mungu linasema kifo ndicho kitakachowatenganisha. Ndivyo inavyoeleza na ndivyo wachungaji wanavyoweka zile wanavyokuapisha.
Au saa nyingine wewe ambaye umeoa, saa nyingine umeoa hukuenda kwa wachungaji, lakini umekutana na uokovu au umekutana na kwenda kanisani, unasikia neno hili kwamba ndoa hakuna mtu wa kuachanisha, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hayupo mtu wa kuwatenganisha, usijaribu kwamba mimi huyu mwanamke ninamwacha, mimi huyu mwanaume ninamwacha. Haipo kwenye Biblia. Kwa nini? Wakati nawasumbua watu wengi kwamba namna gani ambavyo iwe, kuna watu wakasema basi hapa ni kuachana naye tu huyu mwanamke, ni kuachana naye. Haipo kwenye Biblia. Au ni kuoa mke mwingine labda nilikosea. Haipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama haipo, wewe unaipata wapi mistari ya kumwacha mke wako au mume wako? Haipo kwenye Biblia, haipo, hatukisoma. I'm very serious kwa sababu haipo kwenye Biblia. Ukishaoa huyo mwanamke ni wa kwako, ukishaolewa huyo mwanaume ni wa kwako. Nje ya kumwacha ina maana haupo kibiblia au haupo kineno ambavyo neno linaagiza. Kwa sababu neno takutana tu inasema nitakupa mtu wa kufanana na yeye, wa kufanana na wewe. Kwa sababu kwenye ndoa imeeleza wazi hakuna wala hakuna aliyekamilika. Ni kwamba huyu ana mapungufu, mwanaume ana mapungufu, mwanamke ana mapungufu. Mkikutana ndipo mtajaza, itakuwa 100. Sielewi mwanaume ana 60, sielewi mwanamke ana 60, sielewi mwanaume ana zaidi, sielewi mwanamke ana zaidi. Lakini neno inasema, ina maana ukishaoa ndipo inasema umekamilika. Ndio neno inavyoeleza. Lakini watu wamechezea ndoa, wameona kama ndoa ni kitu cha kawaida. Ndoa ni pingu ambayo huhitaji nani? Huhitaji kuichezea. Huhitaji kuichezea kabisa. Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu hajaruhusu kuachana. Mungu hajaruhusu. Tusome neno la Mungu ili uone jinsi ambavyo Mungu hajaruhusu. Mathayo, kwamba ukijua kwamba haya ni maneno ya Yesu, wakati watu wanamwambia Musa, watu wanamwambia Musa kwamba sisi tunahitaji kuachana, sisi tunahitaji kuachana. Musa alivyoona wanavyoeleza akamwambia, chukueni nani? Chukueni basi, mnaweza mkachukua hati ya talaka. Lakini Yesu anakuja kueleza kwenye Mathayo 19. Mathayo 19 ule mstari wa 8. Yesu anafuta yale maneno ya habari ya ndoa. Anaeleza, anasema Mathayo 19 ule mstari wa 8. Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Narudia tena. Akawaambia wakati watu wanamuuliza maswali Yesu, ni halali kuachana na mke? Ni halali kuachana na mke? Akawaambia kwamba Musa aliamua kufanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ndio anasema akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Ina maana haiko hivyo. Kwa hiyo kama haiko hivyo, inakukataa kuachana na mke wako au kuachana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Inafuta zile taraka kwamba haiko hivyo. Kwa hiyo kama haikuwa hivi, ni kwamba Yesu anaeleza na anasema, nanyi nawaambie ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia imekataa, Yesu anakataza juu ya habari ya kuachana na mke wako au habari ya kuachana na mume wako. Kwa nini? Kwa sababu si sahihi. Yeye anasema si sahihi. Kama anasema si sahihi, usijaribu kusema ni sahihi, kwa sababu hakuna Mungu hakuumba watu watatu. Aliumba watu wawili. Aliumba mwanamume, aliumba mwanamke, aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utaipata Mwanzo 1:26 na 27, inaeleza wazi juu ya habari ya uumbaji. Kwa hiyo kama anasema hivyo, ni kwamba lazima ujue hajakupa ruhusa ya kuoa. Naona hapa nasema 9, anasema nanyi nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini naye, amoa yule aliyemwacha azini. Kwa hiyo maana hii kwamba yule ambaye unasema basi mimi, kwa sababu hapa hajaruhusu kuongeza mke mwingine, haijaruhusu wala kuongeza mume mwingine, haijaruhusu. Lakini ukioa mwingine unakuwa yule sio mke wako. Na neno inaeleza kwamba 9 inasema utakuwa unazini naye, sio mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sio mke, lazima ukae utathmini. Kama sio mume wako ukae utathmini. Yesu anakataza, maana haya ni maneno ya Yesu kwamba haikuwa hivyo. Huyo Musa aliona juu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa hiyo ambacho kinaweza kikamruhusu mtu kuoa mwanamke ni kifo, kati ya mmoja akiondoka, lakini si vinginevyo. Kama si vinginevyo, wewe unapata wapi ujasiri wa kusema ninakuacha mwanaume? Wewe unapata wapi ujasiri wa kusema mke wangu ninakuacha? Haipo kwenye Biblia. La sivyo umejitoa upande wa Mungu, umejitoa kwenye utumishi, umejitoa. Siwezi kueleza wengine, najaribu kueleza kwa jinsi ambavyo wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unamtumikia Mungu, wewe unaweza kwamba maana utakuwa unazini. Kwa hiyo kama utakuwa unazini, ina maana ni kwamba sio mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sio mke, lazima ukae utathmini na jirekebishe, kwa sababu nimekwambia kati ya kitu ambacho kimebeba mafanikio ya mtu na kitu ambacho kimebeba bahati mbaya ya mtu ni kwenye ndoa. Ukichemka kwenye ndoa, umechemka mambo mengi sana. Najaribu na kuambia wengine ambao wao bila kuwa na wapenzi hawafanyi kitu chochote, lakini najaribu kukaa na wengine kuambia hivi, umewahi fikiri? Sijawahi sikia hapa nilipo kwamba kuna mtu ambaye amelazwa hospitalini, wanasema ni mahututi kwa sababu hajafanya mapenzi. Najaribu kuambia vijana wengi, najaribu kuambia watu wengi, sijawahi sikia mpaka hapa nilipofikia, sijawahi sikia kwamba kuna watu 200 au watu 20 au mtu mmoja au mwanamke au mwanaume kwamba amelazwa kwa kutokufanya mapenzi. Kwa hiyo amelazwa, yuko hodi ya ICU ya wagonjwa mahututi. Sijawahi kusikia. Uliye kijana, vuta subira. Ambaye wewe umeoa, linda ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno mawili tu kwenye ndoa. Mwanaume mpende mke wako, mwanamke mtii mume wako. Basi maneno hayo yakifanyika kwenye ndoa, hakuna kinachoharibika. Lakini nje ya hapo mambo yako yanakuwa si njema, kwa sababu nimekwambia ndani ya utajiri kumebeba mafanikio ya ndoa. Ndani ya kumtumikia Mungu kumebeba mafanikio ya ndoa. Lakini kama ndoa iko vibaya, mtu hawezi kumtumikia Mungu sawa sawa.
Hata kama wewe ni askofu, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mwinjilisti, hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mwalimu, nje ya ndoa unakwama, kwa sababu ndoa ndiyo iliyobeba utumishi. Kama imebeba utumishi, wewe unakwama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa imebeba ndiyo iliyobeba utumishi, ndiyo iliyobeba mafanikio yako ya kupata utajiri, wewe unakwama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linda ndoa yako. Rudia kwenye maneno tu yale mawili tu. Neno la mwanaume, mpende mke wako. Neno la mwanamke, mtii mume wako. Imetosha. Mafanikio yako utaanza kuyaona kimwili mpaka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo huna namna, utakuwa unakwama jumla jumla. Kwa nini unakwama jumla jumla? Huna namna ambavyo unaweza ukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoa imebeba mafanikio ya kila kitu. Fikiria, nimekwambia unaenda kukaa na ndoa, unaenda kukaa kuwa mwanandoa zaidi ya miaka 50. Lakini kwa baba na mama umelelewa miaka 20 na. Kwa hiyo miaka yote zaidi ya 50 uko ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwanaume mpende mke wako, lazima mwanamke mtii mume wako. Ndiyo solution ya ndoa. Nje ya hapo lazima utafeli, kwa sababu nimesema hakipo kifungu cha kusema kuachana na mke wako au na mume wako, hakipo kifungu. Ila kuna kifungu cha kusema ukitoka ina maana utakuwa unazini. Lakini hakuna kifungu kinachosema sasa haina haja ya kusema huyu mwanamke ni huyu mwanaume ni kumwacha. Hakuna kifungu, hakipo. Kwa hiyo kama hakipo, lazima ukae ukitathmini kwenye ndoa yako. Kama umeona kuna shida, ingia kwenye kumwomba Mungu, ingia kwenye kumtumikia Mungu katika roho na kweli, ili Mungu akuepushe na hilo balaa, ili Mungu akuepushe na hicho kitu. Nje ya hapo unafeli kwenye maisha yako. Mungu mtakatifu, uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, Mungu mfalme mwema, kupitia jina la Yesu, asante kwa ajili ya jina lako, asante kwa ajili ya fundisho hili Bwana, kwa ajili ya ndoa. Ninakutukuza na kukuinua Jehova. Sifa na utukufu ni za kwako uliye mwema, kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Tawala Baba na kumiliki wewe uliye Bwana, kupitia jina la Yesu, amen.